Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta ANDYGUNYU. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako, sehemu ya 5. Bila shaka, popote pale ulipo, kama upo hapo, basi wewe ni familia. Popote ulipo, kama upo hapo, haijalishi uko wapi, wewe ni familia. Familia ikiwa na maana umefanana na kufaana na hapo ulipo. Umefaana na kabila lako hilo, umefaana na dhehebu lako hilo, umefaana na ndoa yako hiyo, umefaana na mume wako huyo, umefaana na taifa lako hilo, umefaana na dini yako hiyo, umefaana na dunia hii, umefaana na mbingu, yani neno kwa maana moja anga, umefaana na ufalme wa Mungu. Kwa kuwa familia kuu inayoangaziwa ni familia ya kiungu, ni familia ya Mungu. Familia inayoangaziwa ni familia ya kiungu, yani familia ya Mungu. Na kufanya popote pale ulipo, wewe upo hapo kwa kuwa ni familia ya Mungu. Upo hapo kwa kuwa umefanana na kumfaa Mungu. Na kwa jinsi ya kufanana na kumfaa Mungu, ndio maana upo hapo popote pale ulipo, katika jinsi hiyo ulivyo, tena pasipo kujalisha uko vipi, unaonekana vipi, ni wa jinsia gani, kabila gani, dini ipi, dhehebu lipi, au vyovyote vile kwa jinsi ulivyo, bali kwa jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, wewe umefaana au umefanana na ufalme wa Mungu. Yani kwa neno moja, ni wa familia yake Mungu, ni wa familia imfaayo yeye Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Kwa hiyo wewe ulipo kwa jinsi hiyo, sura yako ni ya familia, ikimaanisha imefanana. Kwa kuwa kufanana huko ndio huitwa familia, na kufaana huko ndio huketishwa kuketi pamoja na huyo yeye Mungu uliye faana naye. Kwa kuwa ili uwepo popote pale ni lazima uwe umefanana na kufaana na hapo, ili uwe popote pale, kwenye kabila, kwenye taifa, kwenye familia au popote kwa jinsi yoyote ile, ni lazima uwe umefanana na kufaana na hapo. Na bila shaka hapo ulipo upo kwa kuwa umefaana na hapo, ikimaanisha kwamba umefaana na ufalme wa Mungu, umefaana au umemfaa Mungu kwa jinsi yake, kwa kuonekana kwake.
Kwa kuwa pasipo kufaana na kufanana hakuna chochote kilichopo. Hakuna uwepo pasipo kufaana na kufanana na ufalme wa Mungu, kufanana au kumfaa Mungu. Kwani ulipo upo kwa kuwa umemfaa Mungu yeye. Upo kwa kuwa ni wa sura ya kufanana na mwenye ufalme, kwani huwezi kaa katika ufalme wote, wala huwezi kuwa na sura ya ufalme wote pasipo kuwepo katika ufalme huo. Na kwa kuwa upo hapo ulipo katika anga na ardhi hiyo, wewe ni familia yake Mungu. Wewe katika kabila hilo ulilo nalo ni familia yake Mungu. Taifa hilo ulilo nalo ni familia yake Mungu. Dini hiyo ulionayo ni familia yake Mungu. Dhehebu hilo ulilo nalo ni familia yake yeye Mungu. Kwa hiyo si shaka wewe kuwa hapo, si shaka wewe kuwa ni dini hiyo, wewe kuwa ni dhehebu hilo, kwa kuwa upo hapo katika dini hiyo, kwa kuwa umefanana au umefaana na dini ile, umefanana au umefaana na dhehebu lile. Upo hapo katika ndoa kwa kuwa umefaana au umefanana na ndoa ile. Upo hapo katika jinsi hivyo ulivyo kwa kuwa umefanana na umefaana na yule katika jinsi yake ya kuonekana kwake, ikimaanisha kwamba umefaana au umefanana na ufalme wa Mungu, yani umefanana na kumfaa Mungu katika jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo. Na wewe kwa jinsi hiyo hiyo ndiye familia yake Mungu. Haijalishi uko wapi, upo hapo kwa jambo moja, kwa sababu moja, ni wa sura na unayemfaa Mungu mwenyewe, unayefaa uwepo wa kila kitu kwa watoto wako, kwa mzazi wako, kwa mme mke wako, kwa familia ile kwa jina lake, kwenye taifa lile kwa jina lake. Umemfaa Mungu, umeufaa ufalme wa Mungu. Na bila shaka uwepo wa chochote ndio ulio ufalme wa Mungu. Uwepo wa chochote ndio uliye sura ya Mungu. Kwa hiyo upo hapo kwa kuwa umefaa kwa chochote, ikimaanisha umefaa katika sura ile ya Mungu. Kwa kuwa Mungu sasa yupo katika jinsi ya sura ya kuonekana kwake, na huketi na wewe siku zote, hukaa na wewe siku zote, kwa kuwa ndiye aliye Familia yako. Wewe ndiye uliye familia yake, ikimaanisha umefanana na kumfaa kama jinsi yeye alivyofanana na kukufaa. Acha nikwambie, Mungu ni kanuni, mwonekano wa kanuni ya sifa yake isiyovunjika. Na kwa kuwa kanuni hiyo uketi katika kuonekana, ndipo huonekana katika jinsi ya sura ulionayo, ya sura alionayo yule kwa jina lake. Kwani Mungu ni ule upekee wake wa kuwa mwenyewe katika upekee huo, kutokuwa na kingine kinachoweza kuchukua upekee wake. Ndivyo ilivyo kwako wewe uliye wa sura ya kufanana na kumfaa yeye Mungu. Kumfaa maana yake kwamba jinsi ulivyo hivyo ni ule upekee wa sura yake Mungu, ya kuwa mwenyewe usio na kingine, kwani upekee pekee ndio ambao hukuweka pamoja na Mungu. Mungu ni wa pekee. Hauwezi kukaa na Mungu isipokuwa nawe ni wa pekee. Usipokuwa wa pekee, huwezi kuwa na Mungu, huwezi kukaa na Mungu. Tena upekee wa kuwa mwenyewe usio na kingine. Kwa hiyo kama vile jinsi Mungu alivyo katika upekee wake wa ile sura, hiyo hiyo sura ndiyo uko nayo wewe. Sura ya familia ya kiungu haivunjiki hiyo. Na kwa jinsi hivyo ulivyo familia, ndio moja kwa moja hapo ulipo umeketishwa au umeketi pamoja na yeye Mungu kwa upekee huo ufaao mbele zake, kama vile baba kwa mtoto, mtoto kwa baba, mke kwa mume, mume kwa mke, kwamba akikosekana upekee huu ulionao au upekee wa mume alionao akikosekana kuwa mume, hakuna mtoto wala hakuna mke. Upekee huo wa sura ya upekee ya kuwa mwenyewe, ya kuwa mke, ukikosekana hakuna mume wala hakuna watoto. Upekee huo ukikosekana katika familia, wewe mtoto, hakuna baba wala hakuna mama wala hakuna mke wala hakuna mume, ikimaanisha ndio maana imeitwa kufaana katika ule ule upekee wa kuwa mwenyewe, yani mwenye thamani usio na kingine. Na hiyo ndio huitwa familia ya kiungu. Wewe ni familia ya Mungu, ikimaanisha kwamba wewe ni familia ya huyo aliye mbele yako, kwa kuwa yeye katika jinsi ya jina la kuonekana kwake amefanana na kufaana moja kwa moja kwa upekee huo na wewe. Ndio maana tungeita majina mengi kwamba wewe ni wa familia ile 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 na ile, lakini Ili kukamilisha ufamilia mmoja, tumeita jina moja kwamba wewe ni familia ya Mungu. Unaweza kusema wewe ni familia ya kabila lile, wewe ni familia ya dini ile, wewe ni familia ya dhehebu lile, wewe ni familia ya dini ile, wewe ni familia ya kule na kule. Wote ni familia yako. Jirani yako pale ni familia yako, mume wako ni familia yako, mtoto wako ni familia yako, kabila lako ni familia yako, dhehebu lako ni familia yako, taifa lako ni familia yako. Yaani wewe ni familia ya Mungu, kwa kuwa kila kimoja ni cha sura inayofanana au inamfaa Mungu, ikimaanisha kama vile jinsi yeye Mungu alivyo wa pekee mwenyewe asio na kingine zaidi yake, ndivyo ilivyo wewe uliye na sura hiyo ya upekee mwenyewe usio na kingine. Kwa maana hiyo wewe ndiye kuwa ni familia ya kiungu. Jirani yako huyo ni sura ya kiungu. Ndio maana wewe umekuwa ni wa kufanana na jinsi kwa jina la jirani yako huyo, mke wako huyo, mume wako huyo, mzazi wako huyo, baba yako huyo, kabila lako hilo, dini yako hiyo, taifa lako hilo, wanyama, mimea, samaki, anga na kila kimoja kwa jinsi yake, ila kwa majina yote tusingemaliza kuita. Ndio maana tumeweka katika jina moja, sura ya Mungu, familia ya Mungu. Haijalishi yule ni kabila gani, lakini ni familia au ni wa sura ya kufanana na kufaana na Mungu, ikimaanisha ina sifa ile ile kama jinsi wewe ulivyo, ina sifa ile ile kama kila kimoja kilivyo. Ni wadudu, ni samaki, ni anga, ni mvua, ni mimea, ni wanyama, ni watu, ni ule, ni kabila lile, ni taifa lile. Hivyo ulivyo kwa upekee huo na kufaa kwako huko, kila kitu kilichopo kinafaa kama jinsi ulivyo wewe, kwa mwonekano ule alionao wa kipekee. Na kwa jinsi hiyo, huyo aliye mbele yako, yeyote aliye mbele yako na maisha yako yote, si kwa ajili ya familia ya mke wako tu, mtoto wako tu, mzazi wako tu, bali jinsi uwepo wako ulivyo ni kwa ajili ya familia ya kiungu, familia ya Mungu, au ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha jinsi ulivyo, uwepo wako huo katika sura hiyo ya kufaa, ikimaanisha ya upekee, ya wenyewe usio na kingine, kwamba ni familia ya kila chochote unachokiona. Kwa neno moja, ni wa familia ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana Popote ulipo, yeyote unayemtazama, yeyote unayemwona, katika jinsi yoyote alivyo, moja kwa moja huyo ni wa sura ya Mungu, huyo ni wa sura ya kufaana, yani ya upekee ya kiungu, kama jinsi vile wewe hapo ulivyo. Na nini furaha yake? Nini raha yake kuwa katika familia? Ni kuishi pamoja. Wewe katika upekee wa jinsi hiyo, yule katika upekee wa jinsi ile. Yaani wewe katika upekee wa jinsi hiyo na yeye Mungu katika upekee wa jinsi hiyo ya sura ya kuonekana kwake. Ndiyo raha. Kwa kuwa uwepo wako au uwepo wa Mungu, ule upekee wake ndio ulio uwepo wako, na kwa jinsi hiyo hiyo ndio uwepo wako umekuwa ni wa thamani kwenye ufalme wa Mungu, ni wa thamani kwake yeye Mungu, kama vile jinsi yeye alivyo wa thamani na wewe kuwa wa thamani kwa familia hiyo ya uthamani na upekee. Na kufanya chochote unachokifanya kisikwame wala kuzuilika, kwa kuwa maisha ya ufalme wa Mungu, uwepo wa Mungu hukikamilisha na kukipumzisha kila unachokifanya. Kwa hiyo raha yako ni hiyo sura ya Mungu, ni wewe kuwa familia ya Mungu, wewe kuwa familia ya taifa hilo, wewe kuwa familia wa kabila hilo, wewe kuwa familia kwa jina moja, familia ya Mungu. Basi na hata sasa, popote pale ulipo, wewe ni wa thamani, wewe ni wa sura na ni ya sura ya Mungu, na pia imfaayo yeye Mungu moja kwa moja. Na upo hapo maisha yako yote, kuishi kwako kote, uwepo wako wote ni kwa ajili ya Mungu, ikimaanisha chochote unachokifanya au ufalme wa Mungu, Mungu anachokifanya chochote ni kwa ajili ya usaidizi wake au kukupumzisha wewe. Kwani unachokifanya, biashara, kazi, uzao, uzazi, ndoa na vitu vyote kwa jinsi yake ni usaidizi kwako. Uwepo wake tu ni muujiza kwako. Uwepo wake tu ni furaha kwako. Na hii ndiyo maana ya kuishi familia. Basi pumzisho hili la Mungu lipo kukupa pumzisho la familia yako, na pumzisho la familia yako ni neno hili la kujua siri ya familia yako, ikimaanisha umefananaje fananaje na umefaaje faaje kwa Mungu. Kufanana kwako ni hiyo sura ya upekee. Kufaa kwako ni hiyo sura ya upekee ambayo haivunjwi wala kugawanyika. Basi hapo ulipo, pumzisho hili linakupa pumzisho la familia yako, linakupa pumzisho la ndoa yako, Pumzisho la uwepo wako popote ulipo katika familia ya kiungu, ikimaanisha katika uwepo wa chochote, maisha yako hayatakosa raha. Utakuwa ni furaha kila upitapo. Kila chochote kwa kutenda kwake kitakuwa ni kufanikisha kila jambo unalolifanya. Basi pokea pumzisho hili na furaha ya raha ya uwepo wako iwe pamoja nawe.